Wakati natoka kwetu Mtwara nilijua nipo naenda vitani. Sio vita ya kupigana na watu, vita ya kupambana na umaskini unaonikabili mimi na familia yangu. Kwa hiyo kama wewe utakaa kwenye ploti yangu katika hiyo vita ambayo mimi nakabiliana na umaskini wa kwetu Mtwara, kama utakuwepo katika njia yangu sitokuacha. Siwezi kushiriki kwenye tuzo yoyote kama hamna hela. Siwezi, na hili nalisimamia kwa maslahi chanya ya vijana maskini wajao. Kujiita Nangwanda Sijaona, sikujiita kwa ajili ya uwanja tu. Mgugo Nangwanda Sijaona alikuwa ni nani? Ni msimamia haki ya watu maskini. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia kwa ili jina langu nilokuwepo, na kuna watu watatokea watasema kijana kaanza juzi tu, kaota mapembe. Wapo. Na kuna watu watasema kijana mdogo tu. Wapo watakaosema, lakini naongea ukweli kwa kusimamia haki ya vijana maskini ambao wanataka kujikwamua kupitia maigizo. Hii inatuvunja moyo. Sitoshiriki tuzo yoyote kama hakuna hela. Yaani ni bora nijue kuna hela nishiriki, kijana mwenzangu maskini aende akashinde. Furaha kwangu, tumepunguza maskini. Kesho na kesho kutwa nitamwomba buku wa Bibu Mtambo. Nitamwambia mwanangu, jana Habibu umeshinda milioni 40 kwenye ile tuzo mwanangu, hebu nitumie hata milioni 1. Hii suti nilinunua 600,000. Sasa wote mnaenda, hakuna mtu ambaye anapata zawadi yoyote. Yaani mnakuja huku nyinyi, yani nyinyi mnatoka, unakuja nyumbani unaweka tu kakikasha, unapost Instagram, thanks Lord. Mungu mwenyewe anakuona una akili. Jambo la aibu sana msanii wa filamu best actor kupewa jiko la gesi. Jambo la aibu sana. Msanii wa filamu anashinda best actor anapewa jiko la gesi. Jambo la aibu sana kwa Tanzania. Jambo la aibu sana, msanii wa filamu anashinda hapewi hela, si ndio? Kuna tuzo ambazo zimetokea hapa juzi, hizo tuzo zimetoka nchi jirani. Sio kitu kibaya kucombine na kuconnect tasnia fulani na tasnia fulani, ili mradi tuweze kupata pesa ili kuweza kukuza kiwanda fulani na kiwanda fulani. Sio kitu kibaya. Lakini wale watu ambao wameleta tuzo, kujiweka katika tuzo unatakiwa utoe dola 15, sijui dola 20, sijui wao ambao wameshiriki huo hivyo vitu. Kwangu mimi niliona ni nonsense, ndio maana sikushiriki. Unatoa sijui dola 20, sijui dola 15 kujiweka katika kinyang'anyiro. Alafu mashabiki zako wanachajiwa hela katika kupiga kura. Alafu kuna watu ambao kuna kampuni ambazo kama ni endorsement zimeweka hela katika ile tuzo, ambazo red carpet unakuta kampuni mbalimbali ziko pale. Kwa hiyo wewe umetoa hela, mashabiki zako wametoa hela, na wale watu ambao wanafanya endorsement katika zile tuzo wanaangalia watu ambao wanashiriki kwenye tuzo. Ina maana wakinikuta mimi as a Nawanda, wanajua kabisa tunaweza tukasell bidhaa yetu, kwa sababu mashabiki wa Nawanda wataenda kumpigia kura na watataka kujua hizi tuzo ni za wapi. Wataona pale wadhamini, tunaweza tukasell bidhaa zetu. Kwa nini mtu anashinda usimpe hela? Mimi obvious lazima nitakuwa upande wa NOMA kwa sababu ndio biashara yangu. Yaani nitakuwa sina akili kama nitaiweka mbele KOMBOLELA wakati biashara yangu mimi ni NOMA. Kwa katika procedure ya biashara zangu au biashara yangu namna ninavyoifanya, obvious nitasema NOMA is the best. Lakini unapokuwa unashindana na Yanga kuna Pacome Zouzoua, unapokuwa unashindana na Simba kuna Mpanzu, unapokuwa unashindana na NOMA kuna NAWANDA. Kwa hiyo KOMBOLELA pole yao.
Bwana, mambo vipi? Na nikukaribishe wewe mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mahojiano ambayo tunafanya na wasanii ambao kwa hakika wana vingi ambavyo wewe binafsi ungetamani kuvifahamu ama kusikia kutoka kwao juu ya mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha kwenye karia yao ya uigizaji. Na leo Nyundo TV tumeweza kumpata moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana Kunako kiwanda hiki cha filamu na maigizo kwa ujumla. Bila shaka kuna wengi wamemfahamu kupitia kwenye tamthilia hiyo. Kama kuna wengine ambao walimuona tangu huko nyuma ni wao, ila ni sisi ambao tumeanza kumuona hapa kwenye NOMA. Huyu hapa anajulikana kwa jina la NAWANDA, tunazungumza naye atuambie yale ambayo yamemfanya yeye ashiriki mule, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuweza kuifanya NOMA ifikie pale ambapo ilipofika. Kwa sisi ambao tunatoka Uswahilini, mitaa inasema vile ambavyo NOMA inafanya vizuri. Mzee wangu anakuaje?
Shwari sema, mambo ni aje?
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
Bwana, kimekuwa ni mtafutano wa muda mrefu sana, alhamdulillah leo tumeweza kupatana. Kwetu tunasema asante na shukrani kwa hii nafasi ambayo tumeipata.
Poa, na mimi pia ni kuombe radhi, ni mapambano tu ya ujana hapa na pale. Lakini nadhani kitu kizuri tumekutana. Yeah, yes, yep.
NAWANDA, kuna vingi ningetamani kufahamu kutoka kwako, lakini kwanza hili jina la NAWANDA ni jina ambalo ulipewa kwenye hii tamthilia ya NOMA kwa sisi ambao tumeanza kuona hapa, ama ni jina ambalo wazazi walikugea?
NAWANDA ni jina langu na ni jina langu la ubini wa kwetu. Kwa majina naitwa Sadam NAWANDA. Kwa hiyo ni jina la babu yangu babake. Yaani baba wa babu yangu ndo jina lake. Kwa hiyo ni jina langu na nashukuru pia limekuwa kati ya chachu ya kuniongezea mimi ukubwa katika karia yangu, namna ambavyo watu wamelipokea, the way jinsi lilivyo special. Kwa hiyo mtu akisikia NAWANDA anajua oh, ni mtu fulani. Kwa hiyo nimshukuru pia Adam Kibaro alinipa hiyo option ya kuniambia, kwa sababu kuna majina yalikuwa yameenda kwa clients, lakini majina ambayo yalikuwa yameenda kwa husika yangu yalikuwa sio majina mazuri. Lakini Kibaro akaniambia kwa nini usitumie jina lako? Nikamwambia kweli? Akaniambia yes, tumia jina lako NAWANDA, kwanza itakuongezea kukupa nguvu na watu kukutambua kiurahisi kwamba NAWANDA ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo niko na poa, ni fursa. Kwa hiyo nimshukuru kwa ushauri wake Adam Kibaro, na kweli nilivyotumia nimeona namna ambavyo effort imenipa. Sijielezei mara mbili, mtu akinikuta ananiita NAWANDA na ni kweli ni NAWANDA, kwa it's me NAWANDA.
Mashabiki sambamba na wale ambao wanatazama kazi zenu NOMA na zingine zingine, wanaweza kujiuliza NAWANDA ni mume wa mtu, ni jamaa ambaye labda ni mchumba wa mtu, ni jamaa ambaye haya mambo ya dili nayo, walau familia kiujumla, status yake ipoje hapa? Unajua binadamu wana mengi kwenye vingi.
Of course I'm single. Mimi niko single, sina mahusiano yoyote na sipo katika mahusiano yoyote yale. Mimi niko single kwa muda kidogo kutokana na changamoto tu za kimahusiano ambazo zimetokea. Sio kitu kizuri kuwa single, lakini ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo I'm single, yep.
Ni baba watoto wangapi?
I say mimi na watoto wengi. Lakini katika swala zima la watoto wa kuwazaa, inshallah soon as possible. Inshallah.
As soon as possible. Sanaa yetu tulianzaje walau kwa ufupi? Kule tulipotoka mpaka hapa ndio tulipofikia, kuna majasho mengi tumeyamwaga ama from nowhere kama uyoga tu pap, NAWANDA huyu hapa kwenye NOMA.
I say ni majasho mengi sana. Namna ambavyo nimekuwa katika sanaa, I'm proud myself. Ni vile ambavyo najiamini na vile changamoto ambazo nimepitia juu na chini mpaka kufika hapa. Namna ambavyo nimetoka nyumbani kuja mjini, kuhustle, kuchoose people ambao niseme ni positive kwangu katika uwanda wangu wa sanaa, tukashirikiana katika kazi na mimi nikaweza kufanikiwa. So ni changamoto nyingi sana nilizopitia, ups and downs, kudharaulika, kukutana na watu kukuambia wewe utakuwa nani, huwezi kufika wapi, na matokeo unayoyapata. Kiukweli nimepitia changamoto nyingi sana, yani nyingi sana, nikizielezea naweza nikajaza kadi yako, lakini kutokukata tamaa na kumwamini Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa. Yep.
NAWANDA ni mwenyeji wa mkoa gani ama ni kabila gani kule ambapo alipotoka mpaka sasa yupo hapa kwenye Da, yupo hapa Da, jiji la mkusanyiko wa makabila mengi?
Mimi bwana ni mtu wa Mtwara, mimi ni Mmakonde, babangu ni Mmakonde, mamangu ni Mmakonde, sijamix popote. Mtoto wa Mtwara, nimezaliwa Mtwara, nimesoma Mtwara. Mjini mimi nimekuja kutafuta maisha. Mimi wakati nakuwa, Kitu bora zaidi na ambacho mpaka leo ninacho, mimi marafiki zangu sio agement nao. Yaani mimi nikikuitia rafiki yangu hapa na miaka 42, ana miaka 43, ndo washikaji zangu ambao mimi nikikaa nao tuna hang out, tunaweza tukapiga story.
Watu wazima zaidi.
Naweza nikakutana na rafiki yangu nikampa neno ambalo hata mwenyewe ukashangaa. Hivyo ndivyo ambavyo nimelelewa tangia niko mdogo. Yaani mimi wakati niko mdogo na miaka sijui 16 nakutana na washikaji zangu wana miaka 25, 26, 27. Kwa hiyo nimekuwa matured na kujifunza vitu vya kwenye maisha mapema sana. Kwa hiyo kuna vitu mimi naweza nikakuelezea katika maisha ukahisi kama na age kubwa, lakini mimi ni kijana mdogo tu. Ila kutokana na kukaa na watu ambao wako matured na ambao wana experience, nimejifunza vitu vingi. Kwa wale watu wakiwa wanaishi maisha yao ya age yao, mimi nakuwa nikiwa niko mdogo na yazoea. Kwa hiyo baada ya kukua na kuwa kama na practice vile ambavyo nilivyokuwa nawaona rafiki zangu wakiwa wanaishi, ndivyo ambavyo mimi naishi sasa hivi. Kwa hakuna kitu cha kunidanganya. So niseme tu nimekulia katika mazingira hayo ya kujiongeza zaidi. Kwa hiyo mimi nimezaliwa Mtwara na nikajiona kabisa kwamba natakiwa kutafuta maisha tofauti na hapa nyumbani. Na nikajiangalia vitu ambavyo natakiwa kuvifanya, nikaona hapa upande wa sanaa. Nikamwambia mama yangu, nashukuru, akapokea vizuri, akanipeleka Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, Tasuba. Nikafika pale nikiwa bado sija choose kitu gani kikuu cha kwenda kukifanya. Nikachukua somo linaitwa PA, Performing Art. Baada kuwa nafanya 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 nafanya, watu nikaona kabisa kabisa wanaamka zaidi kwenye drama, kwenye maigizo, namna ambavyo nafanya maigizo yangu au namna ninavyo act. Kwa hiyo nikaona okay, watu kama wanashika huku, na kutokana na ushauri wa watu nikafanya, na mpaka leo nimefika hapa. Yep.
Unakumbuka pale Tasuba nani na nani ulikuwa nao darasani ambao sasa hivi na wenyewe majina yao walau yameenda kama huyu NAWANDA ambaye tunamtazama muda huu?
Nilikuwa na marehemu Fred Kiluso tu. He's my friend. Na nilikuwa na mdogo wangu mmoja nilimwacha kidogo, ila tulikuwa tuna combination, anaitwa Baraka Mwangoka. Anafanyaga sana matangazo, Mungu amuongoze sana katika mapambano yake. Na I mean jitu. Na kingine mwalimu wangu Mzee Mkwabi almaarufu Mzee Kikala kanifundisha acting yule. Alikuwa ni mwalimu wangu wa mimes. Mimes ni kuigiza bila kuongea.
Kibobobobo ile.
Kibobobubu. Yani kama anavyoigiza Mr Bean, ndo mtaalamu yule.
Ni kikao.
Yani yule mpe aigize comedy mimes ndo utamuelewa. Sema huku katika tasnia tunakutana na namna ambavyo maproducer wanataka kututumia kibiashara. Na pia mwalimu wangu wa pili alikuwa Beatrice Taisamo, ambaye anacheza katika Jua Kali kama mama yake Luka. Hiyo ndo alikuwa mwalimu wangu kipindi hicho kabla bado hajaajiriwa, kwa alikuwa ni mwalimu wa kujitolea. Na nawashukuru walimu wangu wengi sana, Haji Maeda, wengi sana, Krista Komba, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo naishukuru sana. Kwa hiyo katika wanafunzi nilikuwa naye zaidi ya mtu ambaye watu wanamjua ni marehemu Fred Kiluswa, he is my brother, na tulikutana Bagamoyo, tukakutanishwa pale, tukashirikiana mpaka tukafika hapa.
Kama ingekuwa sio sanaa kuigiza NAWANDA ingekuwa ni nani labda?
Mimi nisingefanya kitu chochote zaidi ya entertainment. Ama zaidi ningekuwa dalali
Magari wa nyumba.
yoyote yule.
Kwamba hiyo kazi ipo damuni unaipenda maana yake nini?
Kwa sababu dalali si sanaa. Mimi kazi yoyote ambayo inazungumzisha mdomo na akili nyingi na kujitoa akili ningeweza kufanya. Kabisa. Kwa sababu mimi babangu alikuwa muuza mitumba. Yaani ukifika pale soko kuu la Chikongola uliza mtu mmoja anaitwa Mpondela. Mpaka leo hii wale wauza mitumba wale ambao wametokea pale wanamjua. Yeye alikuwa mwanasiasa, alikuwa mwenyekiti wa vijana kanda ya kusini katika chama cha TLP 95. Na yeye ndio alikuwa kati ya watu ambao walisababisha zaidi Mrema kuwa na nguvu katika upande wa kusini. Kwa hiyo siasa ni nini? Siasa sanaa mwanangu. Yaani hata mimi nikiamua kuwa mbunge hapa nakuwa. Ni mdomo tu. Umeelewa? Siasa ni sanaa. Ukiacha elimu lazima kwanza sanaa uwe nayo. Kwa hiyo mimi nadhani Chochote kinachohusiana na sanaa ningeweza kukifanya. Kwa hiyo ningekuwa labda muuza mitumba, labda ningekuwa winga, labda ningekuwa chochote kile ambacho mtu mpe mdomo ndo aje anunue, mimi ningeweza kukifanya. Yep.
Ni siku chache zimepita ama miezi michache. Na hisi ni mwezi uliopita hivi. Kuna video fulani ulikuwa umepost wewe na Togetu nani kinyozi yule nani yule. Jina anza kunitosa nani? Adam.
Adam.
Ulikuwa umepost mkiwa kwenye kaburi la Marehemu Kiluswa. Kwanza natamani nifahamu ilikuwaje mkawa pale, though kwamba mlikwenda kumwombea dua vitu kama hivyo na utaratibu ule mliwekaje, lakini kubwa zaidi walau Fred Kiluswa ana mchango gani kwenye sanaa yako pasi na ile kwamba mlikutana chuoni kule Tasuba?
Mi Fred alikuwa amenizidi hatua. Kwa hiyo ni he's my brother. Alikuwa amenizidi hatua nyingi sana. Mimi niko Tasuba 2014, Fred anajuana na Irene Uwoya. Wanakuja hotel kule Bagamoyo, ananiambia mdogo wangu njoo, namkuta yuko na kina Ray, yuko na kina Singo Mtambarike 2014 hiyo. Na namkuta yuko na kina JB, kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye amenizidi. Kitu ambacho mimi Fred kanipa, amenisaidia kuingia katika market ya sanaa. Unajua unapokuwa unasomea kitu au unapokifanya kitu, kuna namna ya kuingia katika market yake, na market ni kukutana na watu ambao wanahusika na hiyo biashara husika. Kwa hiyo ukiacha effort zangu tofauti tofauti, Fred alinisaidia kuniingiza katika market kwa sababu yeye alikuwa anajua njia before, kabla yangu mimi. Kwa hiyo Fred ni mtu ambaye nimuonyesha njia, kuniambia mdogo wangu tuingie hapa, tutokee hapa, na hilo siwezi kulipinga, nitaishi nalo na nitaendelea kumkumbuka kupitia hilo. Yep.
Utaratibu ule mnaofanya mara kwa mara kwenda kwenye kaburi lake,
Ikitokea siku ambayo ni siku yake ambayo yeye ameondoka hapa duniani, na siku yake ya kuzaliwa, tuta choose siku gani ambayo ni muhimu kwake kuweza kwenda kumtembelea, lakini ni kitu ambacho kitaendelea. Yep.
familia mna ukaribu wote wa kuweza walau salamu ama kujali kwa lolote? Ameacha mtoto kama sio watoto pamoja na mke.
Yeah, watoto wawili wote mimi nakutana nao sikukuu, tunakutana pamoja, nawanunulia soda. Tunashare changamoto, tunaishi pamoja. Yeah.
Sawa, walau kwa uchache kule Mtwara maisha yetu yalikuwaje sasa? Kipindi kile sasa tunajitafuta ujana na vitu kama hivyo.
I say, mimi kwanza kuna kitu ambacho watu wengi sana waga wanajiulizaga. Na leo nataka niwe muwazi kabisa. Mimi ni kijana ambaye nimepitia maisha mengi sana. Mengi sana. Yaani ninavyokuambia mengi sana, kuna time kuna baadhi ya ma celebrate au mastar tofauti tofauti wanakaaga waga wanashiaga matatizo yao na shida walizozipitia, waga anacheka. Wallahi inacheka. Nakwambia anacheka. Yaani wengi, yani yule star ambaye unaamini wewe kapitia shida zaidi ya star yoyote Tanzania hii, mimi hajanifikia.
Mtu kukataliwa na mzazi wake labda.
Yaani yoyote unamjua wewe. Labda nikwambie hata Diamond hajapitia changamoto kama ambazo mimi nimepitia. Nakwambia zile ambazo wanashare au watu wengi wanazoshare kwenye social media, mimi nimepitia changamoto nyingi sana.
Hutaki kuzisema.
Kwa sababu sio faida yako, lakini ni faida ukiziongea kwa mtu ambaye yupo katika hizo situations, kujiona kwamba kesho anaweza kuwa mtu fulani no matter what. Lakini kwangu mimi sio faida yangu mimi kuzisema, kwa sababu inawezekana ikatafsirika vyovyote vile kwenye familia yangu. Mimi ni mtu ambaye naishi sana na familia. Kwa siku ambayo familia yangu itaniambia unaweza ukaongea chochote kuhusiana na back history yako wewe kuanzia kutoka Mtwara, naweza nikaongea. Lakini kwa kuficha aibu ya familia yangu na heshima yake, tuishie hapa tu, lakini nimepambana sana.
Hiyo ya kudance sasa, hiyo ndio nataka mimi hiyo kwamba
Yeah, of course, nilikuwa na dance na nilikuwa napata viewers wengi, watu wananipenda, wanapenda. Lakini nikakutana wakati tuko sekondari, nilikuwa nasoma na Bailam ambaye mimi namjua, yule jina lake ni Dickson Mangi.
Dickson Mangi.
Yule jina lake ni Dickson Mangi. Yule Anasilimu kuwa Muislamu mimi nikiwepo. Na yeye ndiyo mtu ambaye aliniambia, NAWANDA, una kipaji cha kuigiza, kwa nini tusiigize huku kudance kuna mwisho? Naye pia alinishauri. Kwa hiyo namshukuru sana, na he's my friend, he's my brother. Tunawasiliana muda wote. Yep.
Lakini kweli mashabiki waichukue hii kwamba mnavyomuona NAWANDA kwa Bailam, NAWANDA ni mwanafunzi kuja kuigiza.
Sasa Bailam mimi hajanifundisha.
Yaani maana yake yeye anajua zaidi hizo kila unachokifanya wewe, yeye anajua zaidi yako wewe.
Mimi sijawahi kujua, kwa sababu sanaa haina ukomo. Unapokuwa mwigizaji unakutana na director. Director ni nani? Muongozaji anayekuongoza wewe. Sasa mimi nitajua lini? Labda siku ambayo nitakayokuwa director. Mimi ni performer. Kwa hiyo mimi labda ukiniuliza zaidi nitakwambia mimi ni white paper, matte purpose. Vile nitakavyokutana na director kuniongoza nini niwe nani, ndivyo nitakavyokuwa. Ila sijawahi kujua, sitojua na sijawahi kujua.
Hujawahi kujua?
Sitojua na sijawahi kujua, but I'm white paper. Ama unaweza ukaniita water, maji. Vile ambavyo unavyoniweka katika labda maji ukiweka katika beseni jekundu yanakuwaje?
Kama ndo fulani hivi.
Yakiwa kwenye beseni la blue.
Kama blow blow hivi.
Kwa chagua wewe. Paper ama water. Kwa I'm at purpose. Kazi zangu mimi zina director, ndiye ambaye anajua, ananiongoza mimi, unatakiwa upite hivi, ndivyo nitakavyofanya. Kwa mimi sijawahi kujua na sijui na sitojua. Ila siku nitakayokuwa director, jua NAWANDA amejua.
Unawishi siku moja ama ulishawahi kutokea wewe na Bailam mkakaa kwenye kazi moja?
No, bado. Lakini pia kuna mazingira fulani tunaandaa, pia nitafanya naye kazi. He's my friend, yeah.
Sawa. Ilikuwaje sasa tukakuona kwenye NOMA hapa? Kuna mchongo ambao ulipewa ama safari yako kuingia kwenye NOMA kukutana na Adam ilikuwaje?
Kwenye NOMA. Adam Kibaro shabiki yangu. Na hilo ni shahidi. Adam Kibaro ni shabiki yangu, kaanza kuniona mimi tangia 2021 kwenye Haikufuma. 2021 kwenye Haikufuma ndio mara yake ya kwanza kuniona. Kwa hiyo alivyoniona tu, nilivyokutana naye baadaye akaniambia, bwana, mimi namna ambavyo nilikuona tu kwenye Haikufuma nilikuwa tayari mimi ni shabiki yako na napenda unavyofanya. Kwa hiyo mimi haikuwa ni process kuingia katika NOMA. Na sio kitu kidogo kucheza kazi ambayo imebarikiwa kama NOMA. Na sio kitu kidogo kufanya kazi na mtu ambaye ana commitment, ana heshima, ana upendo na kijana mwenye respect na nafasi ya kijana ya kila kijana ambaye ana participate katika kazi zake kama Adam Kibaro. Kwangu mimi ni bahati kufanya kazi na mtu ambaye anaheshimu nafasi na ukubwa wa kijana mwenzie kama Adam Kibaro. Lakini kuingia kwenye NOMA mimi kwangu haikuwa process, kwa sababu alikuwa ananijua before, kanijua tangia 2021 huko nafanya Haikufuma. Yes. Yeah.
Kuna namna yote na wewe umeshiriki ku suggest baadhi ya characters ambazo tunaona kwenye NOMA?
Adam Kibaro ni mtu wa kushare, sio kwangu tu, ni mtu wa kushare kwa mtu yeyote ambaye anahisi kama ana IQ, kwa sababu ni mtu ambaye anatamani sana kufika mbali. Alafu na anaamini kila mtu ambaye yupo katika nafasi yake ni mtu wa kumtumia. Hilo kwake mimi nimejifunza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakushirikisha kazi yake kama ya kwako.
Fanyeje?
Tufanyeje hapa? Hapa inakuwaje? Afu anakusikiliza wewe katika department yake, katika department yako kwa namna unavyoelewa. Kwa hiyo mimi alikuwa ni mtu ambaye anaongea zaidi, anasema wewe umesomea sanaa, naona kabisa una IQ na unaweza kunishauri vitu. Mimi naweza zaidi biashara. Katika filamu nafanya ndio, lakini nahisi kama kuna vitu tunaweza tukashare NAWANDA. Kwa hiyo nadhani kasti nyingi kama sio chache nimeshiriki kutoa ushauri au kushirikiana, na sio kitu kibaya kwa vijana ambao mnataka kufanya kitu bora.
Hivi Adam Kibaro kweli hajui chochote kwenye sanaa, hajawahi kuigiza yule mfanyabiashara tu?
Unajua sanaa iko wazi. Kuna watu wanauza miogo huko wako Tandika wapi, lakini wana comment katika kazi zetu wanasema huyu jamaa hapa ameoveract. Si ndio? Unakutana na mtu ajui hata sanaa kufanya, sema huyu jamaa kama ana overact. Sio, umeelewa? Mimi na rafiki yangu anaitwa Marieta, anauzaga vinywaji, anauzaga juice. Yeye anakuambia huyu mtu ana overact, hajawahi hata kusomeaga sanaa. Kwa hiyo sanaa haina mwenyewe.
Mimi nafikiri kwake Adam Kibaru aliona fursa na inawezekana ni kitu ambacho kilikuwa kinaishi ndani yake. I don't know story yake, lakini ni kitu ambacho kinaishi ndani yake kwa sababu kuna vitu ambavyo anavifanya unaona kabisa hichi ni kipaji cha uproducer. Kwa hiyo atafika mbali, commitment yake kubwa, Mungu amuongoze sana.
Amen. Sasa tuzungumzie karakta yako kwenye tamthilia hii ya NOMA. Vile ambavyo umevaa uhusika kwa kile ambacho unakifanya. Kwanza wewe ni shabiki wa kile ambacho unakiigiza?
Hapana, sijawahi. Kabisa sijawahi. Na mimi ukitaka kuamini kabisa kwamba sijawahi kuwa shabiki wa kile ninachokiigiza, muulize rafiki yangu kama nishawahi kuishi kama NAWANDA. Mimi najua watu wananipenda sana. Na najua inawezekana commitment yangu katika kazi kufanya na wazidi watu wengi sana. Ila kutana na mtu ambaye ananijua mimi kama nishawahi kuiishi hiyo. I'm living normal, simple, respect everyone. Nafikiri kama nitakuja kuwa NAWANDA yule wa kweli ambaye nitakuwa shabiki yangu mimi mwenyewe siku nitakayokuwa tajiri, nitakayokuwa na hela, kwa sababu ndo lengo langu
Kwenye kazi lakini.
tu we. Lakini kama hivi ndo kuigiza tu kufanya vizuri, bado sio shabiki yangu mwenyewe. Siku nikimake mzigo ndo nitakuwa shabiki wa mimi mwenyewe.
Yaani kwa tafsiri hiyo yale ambayo unaigiza kwenye tamthilia ya NOMA hakuna hata moja ambalo ni yameshawahi kukukuta ama ni maisha yako?
Kunikuta? Kuachwa nishaachwa sana.
Umeachwa.
Kwa sababu sina mzigo, sina hela, nishaachwa sana. Na ni kitu cha kawaida maisha ya mjini. Na almost katika vitu ambavyo nakutana navyo kwenye mahusiano kama vijana tunakutana navyo, lakini sina experience ya mke na mtoto na nini. Ile ni acting tu na namna ambavyo unajua sanaa ni kitu simple sana. Na hili somo nalitoa kwa waigizaji wenzangu waishi nalo. Sisi tunaishi katika mazingira ya watu. Unakutana na marafiki ambao wana familia, wana watoto, wanawake. Unakutana na marafiki ambao wana smoke, wanaishi katika playboy unene. Wewe jaribu kuwa Google wale watu matatizo wanayopitia wanakuwa wanayafeel vipi. Mimi na washikaji zangu wana watoto 6, wana watoto 7, wana watoto 3, wanateswa katika ndoa zao, wanateswa katika mahusiano yao. Kwa mimi la msingi na Google tu katika marafiki zangu hawa 6 ambaye ameoa akiumizwaga katika ndoa waga anakuaga vipi. Kwa hiyo mimi na copy tu namchukua pap, alafu mimi naweka art, naweka sanaa na present kwa watu. Nikipresent kwa watu nasema it's natural, amefanya kama kweli. Kwa hiyo sanaa ndo research inaingia hapo kwa msanii. Lazima uwe mtu wa unavyoishi kama artist, unajitahidi kudefine motions ambazo mtu anapitia katika maisha yake ya kawaida anakuwa. Kwa ndivyo ninavyofanya.
Maisha yako ya ujana kwenye kule ambapo ulipotoka mpaka sasa hivi, ulishawahi kutuma mzigo mzee wangu kisa mtu akupe pesa au akupe chochote?
Hapana, sijawahi. Ila nishawahi kutoka na jimama fresh. Mtu mzima fresh, shawahi maisha.
Mimi picha ipoje hiyo?
Sijawahi kutuma picha, ila nishawahi kuwa na mtu mzima.
Sasa hivi kipindi kile unaambiwa bwana fanya hivi ulisi. Kuna watu wana hatari.
Kwa sababu niko na washikaji zangu wengi Mario wako hivyo. Kwa hiyo nikamgugo tu mshikaji wangu fulani.
Kuna mambo ashai kufanya.
Wanangu wapo wengi sana. Ndio hivyo utafanyaje maisha magumu.
Milioni ngapi ile?
5 ile. Yeah.
Hapo uligiwa ngapi?
Hata 100 sikupewa. Yeah.
Lakini ni vitu ambavyo natural huwa vinatokea kwenye maisha na affect ambayo ilikukuta wewe na hata watu wewe na wakutaga. Tunatibu nini kwenye jamii hapa kwa kile ambacho mwandishi amekichora kwenye NOMA?
Mimi nafikiri tunatibu vijana kuwa na commitment na kutafuta pesa zaidi kuliko kutafuta sehemu ambayo ni rahisi ya kufanya ya wewe kuingizia pesa kwa njia rahisi. Lazima tufanye kazi na tutafute maisha na tusio watu wa kukurupuka kwa ahadi tunazopewa from nowhere. Yep. Yes, hivyo.
Salma ni mke wa design gani ukiambiwa umtazame vile ambavyo mwandishi amemchora kwenye NOMA?
Ni mwanamke fulani ambaye kitu ambacho mimi kishawahi kunipata, mimi nishawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye niko naye chuoni. Lakini kuna maisha halisi Ya mtaani hatukuwahi kuyapitia. Kwa hiyo Salma anaonekana na Nawanda kama walisoma wote chuo. Alafu baada ya kumaliza chuo tu Nawanda akapata kazi. Baada ya kupata kazi Nawanda, kuna maisha ya kuhaswa kupitia. Kwa hiyo mwanamke alitoka chuoni anatumiwa hela na baba yake na mama yake, akaja akawa na Nawanda, tayari Nawanda ashapata kazi, wakazaa watoto. Ile time ya kuseto na kuhaso, kujuana nature ya kila mtu ilikuwa tayari, ilikuwa bado hawajapata kujuana. Kwa hiyo wamekuja kujuana before washajenga familia. Kwa hiyo Nawanda amekuja kuona kwamba huyu sio mwanamke sahihi baada ya kuzaa watoto na maisha kuendelea mbele. Yeah.
Kwenye listi la marafiki wanne namzungumzia Saidi, namzungumzia Tony, namzungumzia Daniel pamoja na Wanda. Yupi ambaye kwa kweli ni rafiki mpumbavu kuliko wote kwa yale ambayo ameyafanya kwenye tamthilia NOMA?
Mpumbavu. Mpumbavu mimi nitamtaja Adam.
Kwa nini Adam?
Si ana ukimwi? Ana maambukizo ya virusi vya ukimwi. Kwa nini anakuwa malaya?
Bana anasambazia.
Kwa nini anawasambazia watu? Dhambi, na hii ni dhambi ya mtu mwingine. Kwa nini wailipe watu ambao haiwahusu? Ulitumwa wewe kwenda kumtongoza huyo mtu ambaye amekupa maambukizo?
Umeenda mwenyewe.
Si umeenda mwenyewe? Na huyo ambaye yeye amekuambukiza, si ulikuwa na choice ya kutumia kinga? Kwa nini uambukize watu kwa makusudi wakati umepata kwa mtu mwingine kabisa ambaye sio hao watu? Sio vizuri. Yaani utakufa na dhambi kubwa kwamba umesababisha vifo vya watu wengi, na hiyo ni dhambi ya kuua. Aliyeua ameua, iwe kwa sumu, iwe kumtia mtu mawazo, iwe kumchoma mtu kisu, umeua. Kama we ni sababu ya mtu kufa, we umeua kwa Mwenyezi Mungu.
Adam naye nilimuuliza rafiki mpumbavu akasema Nawanda. Nikamuuliza rais, uliona ile fact yako, anasema kwa nini anamfanyia Tony mambo kama yale kwa mkewe sio ni na nini? Nikasema da, kweli
Vitu vya kawaida. So unajua tena mablazameni kutoka Mbeya, mabisho washaenda gym nini. Matozi, tozi tu yule kama matozi wengine, achana naye.
Ni marafiki nje na sanaa yenu nini wote wanne?
Of course, ni washikaji lakini tunaishi kama brothers kwa kuheshimiana na kujua kila mipaka ya kila mtu. Kwa hiyo ni washikaji wa karibu sana na tunafanya kazi vizuri sana. Yeah.
Kwako NOMA ni tamthilia design gani hasa?
Kwanza mimi NOMA imenikuta kipindi ambacho nilikuwa nimempoteza rafiki yangu Freddy. Na wakati mimi nimempoteza rafiki yangu, kuna maneno mengi sana waliongea watu. Maneno mengi sana waliongea watu, na maneno ambayo wameongea, mimi sio mtu wa kuongea sana na sio mtu wa kujikweza sana, lakini leo nataka tu niongee kwa ajili ya kuwaonyeshea kwamba siogopi mtu yoyote. Siogopi. Mimi naheshimu mtu yoyote kwa sababu sijui mtu ni nani, ila sijawahi kufunzwa kuogopa. Kwa hiyo kuna maneno mengi sana walikuwa wanaongea watu ambao walifurahishwa, naweza kusema walifurahishwa kuondoka kwa Freddy, kwamba Nawanda anaweza akapotea, rafiki yake kaondoka. Na baadhi ya malegend wakubwa ambao wanafanya kazi katika kiwanda cha filamu pia na wao walikuwa ni watu wa kutaka kuniattack mimi ili niweze kuwa na hiyo fear ya kwamba niko disappointed, yeah.
Huwezi tena.
Na hazijaanza jana wala juzi, hazijaanza leo. Na kuna time naweza nikakwambia mtu fulani, lakini ukajiuliza maswali ambayo hata mimi najiuliza kwamba huyu mbona ananizidi kila kitu, ana miaka 20 kwenye game, watu wanamtambua kama ni legend ambaye anawatoa vijana wengi, sijui umenielewa, na ananizidi kila kitu, ananizidi hela, ananizidi kazi, ananizidi ustar, anafuata nini kwangu? Lakini Hicho kitu wanakutana nacho vijana wengi sana. Unaweza ukawa katika uwanda wako wa kazi unatafuta riziki na mkate ili mradi umpelekee mama yako ama familia yako maskini nayo kutegemea wewe, lakini ukakutana na mtu amebarikiwa kila kitu, ila akataka kukudidimiza wewe na usipate hata ule mkate mdogo wa kwenda kulisha familia yako. Kwa hiyo NOMA nilichukulia ni sehemu ya kutaka kushow up I'm the best of the best. Na sijamaliza. Kwa taarifa nitoe tu, sijamaliza. Na wakati natoka kwetu Mtwara nilijua nipo naenda vitani. Sio vita ya kupigana na watu, vita ya kupambana na umaskini unaonikabili mimi na familia yangu. Kwa hiyo kama wewe utakaa kwenye ploti yangu katika hiyo vita ambayo mimi nakabiliana na umaskini wa kwetu Mtwara, kama utakuwepo katika njia yangu sitokuacha. Kwa sababu wewe ni sababu ya mimi umaskini wangu kuendelea kuwepo. Kwa hiyo kama utakaa kwenye njia yangu, sina huruma na wewe.
Yaani kama hatutaka ufanikiwe.
Yaani sina huruma na wewe. Kwa sababu ndo kitu kilichonileta kwetu. Wanafunga, wananiombea, wanaimba jina langu. Kuna wengine wanaweza wakajibana akanitumia hata 2000 NAWANDA kunywa hata soda. Najua maisha mjini magumu, lakini yeye pia ameokota korosho, ameungua na mkono, anataka mimi nipate baraka. Mimi mjini vita niliyojia ni kupambana na umaskini wangu. Thank you bro. Umaskini wangu ambao unafanyaje, unanizunguka. Wewe kama unataka kwenye hiyo njia, sikuachi. Yaani hiyo iko wazi. Kama unataka kwenye hiyo njia, si na huruma na wewe bro.
Ujumbe uwafikie.
Yaani ujumbe ufike. Kwa hiyo nilifanya kwanza kwa ajili ya kushow up kwamba naweza nikafanya more. Kwa hiyo nashukuru Mungu watu wamepokea, na ni kwa sababu ni sauti ya Mungu, yani sauti ya watu wengi ndio sauti ya Mungu. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya watu wapende kazi yangu na kuona kwamba naweza nikafanya, na naomba waendelee kunisupport kwa sababu sina support nyingine yoyote zaidi ya Watanzania. Yaani sina support nyingine yoyote zaidi ya Watanzania. Mimi hujawahi kusikiaga hata legend yoyote mimi ananiposti wala kusema kwamba mimi am the best au nafanya vizuri. Ushakuona? Ushakuona? Mtu ambaye mimi ameniposti ni Abduli Usanga tu. Tena Abduli kipindi ni producer wa kawaida, hajafika katika hii peak. Ila Watanzania ndio watu wa kuniimbia kila siku. Na niko mikononi mwenu Watanzania, nitakapokosea nisemeni, nitakapopatia niimbeni. Naomba support yenu. Yeah.
Sasa tumalizie, umemtaja Abduli hapa, mmoja kati ya maproducer bora kabisa kuwahi kutokea kwenye kizazi hiki. Mengi mengi yanazungumzwa. Inafika wakati watu wanalinganisha kama vile NOMA na KOMBOLELA. Mtaani kule tunapotoka sasa vilio vikubwa ni hivyo, huku NOMA huku KOMBOLELA. Nitamani nisikie kutoka kwako kwanza hii ya wasanii kujivunia kwamba sisi ni bora kuliko wao, sisi ni kila kitu kuliko wao. Wewe binafsi unaichukuliaje hasa?
Ni kitu kizuri na inaonyesha kwamba namna gani sanaa ina changamoto na kuna sehemu inafika inataka kukua. So unaweza ukakuta mtu mwingine akadefine vibaya, lakini sio kitu kibaya. Mfano, mimi Simba. Na Simba kweli tupo katika msimu mgumu au kipindi kigumu sana, takriban miaka mitatu minne, si ndio? Ila mtu wa Yanga hata kama akaniambia Yanga NOMA, mimi nitamwambia bado Simba balaa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo uzuri au ubora wa kitu kila mtu anajua moyoni mwake. Mimi kwangu naona ni series bora. Consistency ya KOMBOLELA mpaka leo watu wanaipenda, sio kitu kidogo kila mtu anafanya. Ila namna ambavyo Adam Kibaro ameleta creativity ikaonekana NOMA inaweza ikashindana na KOMBOLELA na ikawa ina battle sehemu na sehemu, kwake pia sio kitu kidogo walichokifanya. Kwa hiyo mimi naona ni watu wawili ambao kumbe wanaweza. Mimi hichi kitu nishaongea na Adam Kibaro na nishaongea na Abduli Usanga, wote mimi rafiki zangu. Nikamwambia mimi nikiangalia movie ya Hollywood nakuta labda Sony wameungana labda na Lionsgate, si ndio? Sony wameungana na Lionsgate, wameweka hela, wamefanya project. Kwa nini Tanzania kusiwe kuna bond ya maproducer na maproducer kufanyeje?
Kuungana.
Kuungana, wakaweka kitu ambacho tukauza Netflix, umeelewa? Tukauza sehemu tofauti tofauti, tukatangaza tasnia yetu.
Hakuna mtu ambaye alinipa jibu ambalo limeeleweka, lakini kitu ambacho mimi nakiota nije kuona labda Nabra Creative anaungana na Amok, wanafanya kazi pamoja, wana invest bilioni 1, kila mtu anatoa bilioni 1, tunafanya kazi ambayo inatupa heshima hivyo. Labda tunamuona Lamata Village anaungana labda na Mtitu, anaungana labda na Jerusalem, wanafanya kazi kwa pamoja, sio vita na kuendekeza umaskini. Unajua kugombania kitu kidogo ni kuendekeza umaskini. Hatutakiwi kuendekeza maskini, tunatakiwa kujua hii ni business, hii ni biashara, tunatakiwa kufanya biashara. Hatuko hapa kwa ajili ya kumuita producer baba, sijui mama, a. Hatuko hapa kwa ajili ya producer kumheshimu zaidi ya utendaji wako wa kazi. Na mimi ndo kitu ambacho maproducer wengi nagombana nao. Mimi katika tasnia sina baba, sina mama, sina ndugu. Mimi nimekuja kufanya biashara ya filamu. Commitment yangu katika kazi, performance yangu katika kazi, ndivyo nitakavyopewa kazi na producer yoyote. Sijui umenielewa? Kwa hiyo watu au maproducer wengi na wasanii wengi wanashindwa kujudge kwamba hii ni business. This is business. Tunafanya biashara. Hatuko hapa kwa ajili ya kushikana kichwa, kushikana akili, kuongozana, kueleweshana maisha jinsi yalivyo, yanaendaje. No. Mimi nishafunzwa kwetu. Nimekuja katika hii tasnia na miaka 25. Nimebalee nikiwa na miaka mingapi? Huwezi kuniongoza wewe. Angalia kazi yangu, angalia commitment yangu katika kazi yako. Na kuja asubuhi, natakiwa nifike saa 1 asubuhi na shuti vizuri, watu wanapenda kazi, let's do the business, nilipe hela yangu, niamshe. Kwa hiyo kila mtu atakapojua kwamba hii ni biashara na hatuko hapa kwa ajili ya kunyenyekeana, hatuko hapa kwa ajili ya kumgeuza mtu Mungu mtu, ndio hii tasnia itaondoka hapa, itaenda mbele. This is business. Hii ni biashara. Mimi nafanya biashara, namuuzia producer sanaa yangu, producer anachukua sanaa yangu anapeleka kwa clients, clients inauza kwa Tanzania. Watanzania ndo wanatoa kwamba bana huyo tumempenda, maproducer ndo wanaendelea mimi kunipa kazi. This is a business, bro.
Mara kadhaa nimewasikia watu kutoka kwenye upande wa NOMA, especially bosi mwenyewe Adam alishawahi kuzungumzaga hili. Wanasema muda wa KOMBOLELA umeisha, sasa ni muda wa NOMA. Kwako imekaaje? Ni kweli sasa viongozi na kampuni nzima wale ambao wana produce tamthilia KOMBOLELA sasa wajipange, nafasi yetu imeisha?
Unajua mimi niko ndani ya mchezo, siko nje ya mchezo. Na mimi naamini watu ambao wako nje ya mchezo ndo wanajua zaidi. Mimi obvious lazima nitakuwa upande wa NOMA kwa sababu ndio biashara yangu. Yaani nitakuwa sina akili kama nitaiweka mbele KOMBOLELA wakati biashara yangu mimi ni NOMA. Kwa katika procedure ya biashara zangu au biashara yangu namna ninavyoifanya, obvious nitasema NOMA is the best. Lakini commitment na consistency ya KOMBOLELA inawezekana isije yani inawezekana isiweze kutokea katika series yoyote. KOMBOLELA ina muda mrefu sana na bado inashindana na series mpya ambayo imekuja. Sijui umenielewa? Yaani pale Alikiba anapata heshima mfalme wa Bongo Flava kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwepo, alafu kuna watu wamekuja wamemkuta bado wanamshindanisha na yeye. Sijui umenielewa? Kwa hiyo KOMBOLELA mimi naiheshimu hapo kwamba ilikuwepo, ila bado si tumekuja, bado tumeshindanishwa na nini? Na KOMBOLELA. Na kulikuwa kuna series nyingi ambazo zimetokea hapa katikati kabla ya KOMBOLELA. Lakini unapokuwa unashindana na Yanga kuna Pacome Zouzoua, unapokuwa unashindana na Simba kuna Mpanzu, unapokuwa unashindana na NOMA kuna NAWANDA. Kwa hiyo KOMBOLELA pole yao.
Maneno mabaya sana. Unaposhindana na NOMA?
Nimekosea?
Mimi sijui.
Wewe mfano leo hii ukienda kucheza na Yanga unamwaza nani?
Pacome.
Eh?
Pacome.
Simba, Madrid, Mbappe, si ndio?
Mpanzu.
Eh? Senegali nani? Mane, si ndio?
Wale.
Ah, NOMA.
Mbona kama umejigia ufalme fulani hivi?
Sio kwamba nimejipa ufalme au nimejipa ufalme.
Unajua pale yani hiyo waga inatokea namna ambavyo mtu ana score na ubora wa kazi ambayo nimejitahidi kuifanya. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa support na namna ambavyo tunaishi. Sisi ni watu ambao hatuishi kiunafiki, tunapeana moyo, na wakati mzuri wa kufanya mtu kitu kizuri sio kwa ujanja wako, ni wakati ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo Mungu akikupa wakati wa kufanya kitu kizuri, ukifanya better, kama unaweza kujipalilia, jipalilie, kwa sababu inawezekana isitokee tena. Wenzako ikija ikawakuta, usije ukaanza malalamiko, mimi mbona sikufanya vile? Lakini si ulipata? Sijui umenielewa? Kwa hiyo nakupa mfano. Wewe ukiwa unashindana na, mfano unaenda kucheza na Yanga, unamwaza nani?
Gome, Mpanzu, Mbappe, Mane.
Simba, Madrid, Senegal, NOMA. Sasa ukiwa unashindana NOMA, unatakiwa umwaze nani?
Utaje wewe sasa.
NAWANDA. Kwa hiyo ndugu zangu wa KOMBOLELA, pole yao.
Kama ungepewa nafasi mchukue msanii mmoja wa kutoka kwenye KOMBOLELA, mbali na Mzee Kikala mwalimu wako, yupi ambaye unaamini kwamba kiungo muhimu sana tungempata sisi yule? NOMA ingekuwa zaidi ya NOMA.
I say KOMBOLELA kuna waigizaji wengi sana ninaowapenda ambao ni favorite kwangu. Kwanza wengi wao wote wameonyesha namna gani wanaweza kufanya. Ila mimi napendezwa zaidi na Cholo anachokifanya.
Cholo Kobisi.
Cholo Kobisi, namna ambavyo alivyo turn character yake. Ni kijana mdogo ambaye anajitafuta. Kwa hiyo mimi na haja gani ya kumwambia Bistar? Bistar kashaonyesha. Kabakiza nini mfano? Yaani mimi nitamjaji vipi Bistar? Kafanya, kashafanya, yani tushajua Bistar she's the best. Yaani inawezekana ni hakuna kwa wanawake kwa kutokea kama Bistar. Mzee Kikala kashaonyesha, wengi wameshaonyesha, lakini nikija kwangu mimi swala zima la Cholo nimependa alivyo tune kutoka kuwa muuni na yale marasta na alivyokuwa amenyoa low cut, alafu anacheza role fulani ya kubadilika kutoka katika uni kuwa sehemu ya kawaida. Nimemuona ni mwigizaji ambaye anaweza kafika mbali sana. Zaidi na zaidi, Mungu aendelee kumuongoza. Yep.
Tarehe 14 tunamalizia malizia hii. Tarehe 14 kuna tuzo za TAFA, lakini NOMA sijaiona. Sababu nini?
Kwanza katika swala zima la tuzo, mimi nadhani katika kitu muhimu zaidi ulichoniuliza ni tuzo za filamu Tanzania. Mimi nafikiri kama ili swala zaidi bodi ya filamu wanisikilize kwa makini sana. Vijana wengi sana ni waoga. Wengi sana waoga. Lakini pasipo kuonyesha kwamba kuna vijana ambao tumezaliwa katika hii tasnia na tunahitaji utofauti na mabadiliko, hatuwezi kupata mafanikio. Tunaheshimu na tuna respect kaka zetu ambao wamefanya hii game imetoka sehemu ilikotoka na mpaka kufika hapa ilipofika, kutufanya sisi tuamini kwamba tunaweza kuigiza na tunaweza tukabadilisha maisha yetu kwenye kuigiza. Hiyo ni heshima kubwa sana kwa kaka zetu. Lakini mimi na face zaidi katika swala zima la bodi ya filamu. Umeona eh? Bodi ya filamu wapo katika kutusimamia sisi maslahi yetu. Right? Sio? Kama wapo katika nafasi ya kusimamia sisi maslahi yetu, ina maana wasanii tunanufaika nini kupitia awards ambazo zinatokea Tanzania? Jambo la aibu sana msanii wa filamu best actor kupewa jiko la gesi.
La aibu sana.
Jambo la aibu sana. Msanii wa filamu anashinda best actor anapewa jiko la gesi. Jambo la aibu sana kwa Tanzania. Jambo la aibu sana, msanii wa filamu anashinda hapewi hela. Si ndio? Kuna tuzo ambazo zimetokea hapa juzi. Hizo tuzo zimetoka nchi jirani. Sio kitu kibaya kucombine na kuconnect tasnia fulani na tasnia fulani ili mradi tuweze kupata pesa ili kuweza kukuza kiwanda fulani na kiwanda fulani. Sio kitu kibaya. Lakini wale watu ambao wameleta tuzo, kujiweka katika tuzo unatakiwa utoe dola 15, sijui dola 20, sijui wao ambao wameshiriki huo hivyo vitu.
Kwangu mimi niliona ni nonsense, ndio maana sikushiriki. Unatoa sijui dola 20, sijui dola 15 kujiweka katika kinyang'anyiro. Alafu mashabiki zako wanachajiwa hela katika kupiga kura. Alafu kuna watu ambao I mean, kuna kampuni ambazo kama ni endorsement zimeweka hela katika ile tuzo, ambazo red carpet unakuta kampuni mbalimbali ziko pale. Kwa hiyo wewe umetoa hela, mashabiki zako wametoa hela, na wale watu ambao wanafanya endorsement katika zile tuzo wanaangalia watu ambao wanashiriki kwenye tuzo. Ina maana wakinikuta mimi as a NAWANDA, wanajua kabisa tunaweza tukasell bidhaa yetu, kwa sababu mashabiki wa NAWANDA wataenda kumpigia kura na watataka kujua hizi tuzo ni za wapi. Wataona pale wadhamini, tunaweza tukasell bidhaa zetu. Kwa nini mtu anashinda usimpe hela? Kumbe inawezekana Baba Levo alivyosema wasanii wa filamu ni manyumbu. Inawezekana ni kweli. Tunaibiwa macho makavu. Na hili nalisema, mimi sifikirii kama nimekuja kuwa mwigizaji wa filamu kwa ajili ya kujisifia mimi najua kuigiza au kuwa superstar niishi maisha ya starehe. Nadhani kama ukitoa benefit ambayo nahitaji, pia lazima nionyeshe misimamo itakayowaongoza vijana maskini ambao kesho watataka kuja kujikwamua katika maisha yao ya umaskini kupitia kuigiza. Si tunaibiwa. Yaani wewe mfano mwanangu, ona sasa. Wewe umejiweka kwenye hiyo dola sijui dola 20, mashabiki zako wamepiga kula sijui kula 5,000, sijui unapata sijui 1,000 moja, kula moja 1,000. Ina maana poa, wewe una mashabiki milioni 1 tu katika milioni 70 au milioni 60 ya Tanzania. Wamepiga kula mashabiki zako 100,000 tu katika 1,000 moja, wana bei gani?
Kama milioni 100 fulani.
Si ndio? Haya, katika category zote kila mtu pale, kila mtu wake mmoja amepiga labda watu 50 50 katika watu wote ambao wameshiriki katika nominees mbalimbali. Wana bei gani? Kwa nini wasitupe hela? Kwa nini wasanii wa comedy juzi wamekuja tu eti comedian bora wamepata milioni 30? Ina maana wanaweza kujisimamia, wanaweza kutoa sauti na kusema sisi ni akina nani. Lakini sisi ni vijana, tupo kwa ajili ya kuita watu mama, tupo kwa ajili ya kuita watu baba, tupo kwa ajili ya kunyenyekea watu, shobo na maproducer wakubwa ili wakupe kazi, lakini sio kusimamia maslahi ya wewe kama kijana ili uweze kunufaika na kipaji chako kupitia awards ambazo zinaandaliwa. Mimi sitaki kuamini kama bodi ya filamu wanashindwa kusimamia kwamba sawa, mtu ambaye ameweka hela, let's say Azam TV. Azam TV, si tunakuomba huyu mwigizaji bora wa kiume mwaka huu mpeni awe ambassador ambaye mtamlipa milioni 5 kwa mwezi, si ndio? Azam TV tunawataka mumlipe milioni 5 kwa mwezi best actor wetu, si ndio? Kuna kampuni kibao ambazo zinakuja pale za mafuta, za nini, hadi za uchimbaji unazikuta ziko pale. Unakuta sijui mitandao ya hizi line sijui za mitandao sijui nani ya mitandao, investment kibao zinafanyika, endorsement kibao unaziona pale, watu ambao wameweka hela unawakuta pale katika red carpet, right? Sio? Kwa nini katika kila mtu mmoja atoe hata milioni milioni, ipatikane milioni 20 apewe mwigizaji bora wa kiume? Kwa nini mwigizaji bora wa kiume apewe jiko la gesi? Kwa nini mtu masikini ameigiza, amelipwa sijui ka milioni sijui ka 800,000, kacheza sini takriban 360 katika series moja, bado amechajishiwa hela, bado mashabiki zake wametoa hela, bado yeye ameenda kushonesha suti ya 500,000, alafu anakuja ukumbini umpi hela. Bodi ya filamu kazi yenu ni nini? Mpo kwa ajili ya kukagua tu kazi zetu, kuchukua bukubuku za maproducer kwa dakika au kwa sekunde au kwa nini? Mpo kwa ajili hiyo? Mpo kwa ajili ya kusimamia maslahi ya wasanii. Mpo kwa ajili ya hivyo. Tuzo zimetoka nchi jirani, sio za kwetu. Tunatakiwa tu benefit kupitia wao. Wao wameona kwamba huku kuna business na ndio maana wamekuja. Kungekuwa kuna biashara wangekuja wale. Kwa nini tusinufaike?
Nimesikia hapa tuzo wanaongea wanasema tunaomba tuzo za mwaka huu ziwe na kibaasha. Huo ni uongo. Tuzo hazitakiwi kuwa na za kibaasha. Tuzo zinatakiwa kuwa na mamilioni ya pesa, wasanii wa filamu wanufaike. Kwa nini watu wa comedy tena watu wa comedy wanashoot kwa content bro? Ni iPhone kwa simu tu. Wamepata milioni 30, wengine wamepata milioni 15, milioni 20. Why? Sisi ambao tunakesha na makamera tunashuti mpaka saa 11, saa 12 alfajiri, alafu wanasema kwamba katika upande wa idara ya sanaa filamu sisi tunaingiza kipato kikubwa. Si ndio? Si ndio wanasemaga hivyo? Filamu tunaingiza kipato kikubwa kuliko idara yoyote ya sanaa. Si ndio wanasemaga hivyo? Kwa nini sisi tusilipwe? Kwa nini msanii wa filamu anashinda tuzo best actor apewe hata 100? Yaani hata 100 mtu apewi. Yaani hata 100 nakwambia mwanangu.
Inawezekana kawa ndo sababu NAWANDA jina lake tulioni kwenye vinyang'anyiro hivi.
Na mimi siwezi kushiriki kwenye tuzo yoyote kama hamna hela. Siwezi, na hili nalisimamia kwa maslahi chanya ya vijana maskini wajao. Kujiita NANGWANDA sijaona, sikujiita kwa ajili ya uwanja tu. Mgugo NANGWANDA sijaona alikuwa ni nani? Ni msimamia haki ya watu maskini. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia kwa ili jina langu nilokuwepo, na kuna watu watatokea watasema kijana kaanza juzi tu, kaota mapembe. Wapo. Na kuna watu watasema kijana mdogo tu. Wapo watakaosema, lakini naongea ukweli kwa kusimamia haki ya vijana maskini ambao wanataka kujikwamua kupitia maigizo. Hii inatuvunja moyo. Sitoshiriki tuzo yoyote kama hakuna hela. Yaani ni bora nijue kuna hela nishiriki, kijana mwenzangu maskini aende akashinde. Furaha kwangu, tumepunguza maskini. Kesho na kesho kutwa nitamwomba buku wa Bibu Mtambo. Nitamwambia mwanangu, jana Habibu umeshinda milioni 40 kwenye ile tuzo mwanangu, hebu nitumie hata milioni 1. Hii suti nilinunua 600,000. Sasa wote mnaenda, hakuna mtu ambaye anapata zawadi yoyote. Yaani mnakuja huku nyinyi, yani nyinyi mnatoka, unakuja nyumbani unaweka tu kakikasha, unapost Instagram, thanks Lord. Mungu mwenyewe anakuona una akili. Nakwambia Mungu mwenyewe anakuona huna akili, huwezi kujisimamia. Kwetu sisi Waislamu, haki yako ikipokonywa unapata, ukiitetea unapata, kwa sababu Mtume alipigana vita na akatoka meno ya mbele kutetea haki yake. Mimi natetea haki yangu. Mimi kwenye tuzo zozote unaweza usinione na hutakuja kuniona. Maswali mengi yamekuwa kwa mashabiki zangu, kwa nini sijakuwa nominees katika tuzo tofauti tofauti? Mambo kama haya. Mtu unakuwa nominees, unapoteza muda wako, una invest katika promotion, una invest katika kujiandaa siku ya event husika, lakini hakuna chochote unachokipata. Tunapewa mabati. Kwa nini tunapewa mabati? Juzi wamesema kwamba sijui wanatakiwa wapate hata vibasha. Sio vibasha, we need money. Kwa sababu uwezekano wa kupata hiyo hela upo. Uwezekano wa kuandaa strategies za kusema mwigizaji bora wa filamu anatakiwa kupata gari ya maana, apate endorsement, awe balozi sehemu na apate hela katika mwaka mzima ambao yeye anakuwa anashinda, unawezekana. Hatupo kwa ajili ya sifa. Dunia ya leo haipo kwa ajili ya sifa. Haipo kwa ajili ya kupata sifa, ipo kwa ajili ya mafanikio chanya ya kwako binafsi.
Tumalizie, zungumza kitu na mashabiki zako, watu ambao wanapenda kile ambacho NAWANDA anakifanya na wote ambao wanafuatilia tamthilia hii ya NOMA.
Mimi nashukuru sana na ilikuwa ni interview nzuri, lakini katika masuala yako yote unayorusha, jitahidi kurusha katika hili swala zima la tuzo na namna ambavyo bodi ya filamu wanatakiwa kutusimamia haki zetu za msingi na mapato juu ya tuzo ambazo zinakuja kufanyika Tanzania ambazo hazitoki Tanzania, wasimamie kwa vijana. Hii inatumiza sana. Na hata tuzo za ndani kuna kila haja ya kusimamia vijana tupate zawadi ya maana. Kuna best actors kibao ambao tumewaacha leo ambao hatujui wanafanya kitu gani, si ndio? Akipata zawadi, akipata hata milioni 30, akipata milioni 40, akipata milioni 50, anaweza jinsi ya kwanza, anaweza kujianzishia hata kikampuni chake, akafanya kazi yake akaenda. Lakini mtu unambebesha mzigo mkubwa best actor, lakini bado anakuja kuomba buku. Hasa mimi na haja gani ya kushiriki kwenye tuzo? Mimi tuzo yangu iwe watu tu, wawe nionekane ni market, watu waendelee kunipa kazi, nimeke hela, nirudi nyumbani nilale. Kama tuzo zenyewe ndio hizo, hatupeani hela, mimi waniache.
Wallahi masafu na mtume. Waniache tu, tuzo watanipa watu. Kitu ambacho najaribu kuongea kwa mashabiki zangu, nashukuru kwa support yenu na kwa namna mnavyonisupport. Endeleeni kuniombea. Mungu ni mwema, sitowaangusha. Nitajitahidi kufanya vile ninavyoweza. Nitakapoanguka kuweni na mimi, nitakaposimama endeleeni kunisupport. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, ni mazungumzo haya mafupi tu, takriban kama dakika 40 kama sio dakika 60 kwa kutimiza lisaa moja, na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye tamthilia ya NOMA. Mengi tumeyazungumza kuanzia kwenye maisha yake walau kwa uchache, lakini kubwa zaidi kuhusiana na kazi yake, sanaa yake kwa ujumla, vile ambavyo ameshiriki kazi zote sambamba na hii ya tamthilia ya NOMA. Hebu tuambie chochote kwenye comment section hapa kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza, lakini kubwa zaidi tuambie vile ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa NAWANDA kuanzia kule ambapo ulimuona mpaka leo ambapo kupitia kwenye kazi hii ya NOMA, Msafara wa Mamba na Kenge Wakosi. Kama kuna namna yote ambayo amekukwaza ama anakukwaza ama anakukeraga kwenye uigizaji wake, pia unaweza kumwambia kwenye comment hapo vile ambavyo unafanyika hivi, mimi sipendi. Huwezi jua bwana, huenda akapata chochote kuhusiana na hiyo comment ambayo umeiweka. Kama ndo mara yako ya kwanza utazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.